Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sheria ya vyama vya siasa, na tumekwisha kwenda, tumetoa maoni yetu. Sasa leo tunataka kuwaeleza mambo ambayo yaliyojiri na shukurani zetu kwa kamati ya chama na wote waliotusaidia mpaka hapa tulipofika. Msemaji wetu wa leo atakuwa ndugu Salum Mwalimu wa chama cha Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndio atakuwa msemaji mkuu. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chaumma Taifa, Mheshimiwa Hashim Rungwe, waheshimiwa viongozi wenzangu kutoka vyama 10 tulio katika ushirikiano wetu huu wa kupigania haki yetu ya kufanya siasa kwa kuhakikisha tuna sheria zenye kutupa haki hiyo, uhuru huo na mamlaka hayo kama ilivyoainishwa katika katiba ya nchi yetu. Mheshimiwa waandishi wa habari, kama ambavyo imetanguliwa kusemwa na Mheshimiwa Rungwe ni kwamba mtakumbuka kati ya tarehe 19 na tarehe 20 tuliitwa Dodoma kama vyama vya siasa kwa ajili ya kwenda kutoa maoni yetu mbele ya kamati ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoshughulikia masuala ya katiba na sheria. Na sisi kama ambavyo mnavyofahamu, vyama vyetu 10 hivi tumekuwa tunafanya kazi kwa ukaribu na tumekuwa tukibeba ajenda yetu inayofanana ya kupinga muswada wa mabadiliko ya sheria kutokana na baadhi ya vipengele katika muswada huo ukiwa na ukakasi wa hali ya juu. Na sisi kama vyama tuliweza kufika na kila mmoja miongoni mwetu alipata nafasi ya kutoa maoni yake, mapendekezo yake, mtazamo wake na pia kueleza msimamo. Na kwa kiwango kikubwa, kama mtakumbuka, kwa kuwa misimamo yetu ilikuwa tayari inafanana na tumeshaijua, kwa tuliwasilisha mbele ya kamati. Sasa kuna mambo ambayo tumesema ni vema leo tukazungumza na nyinyi ili wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla wakaelewa nini yaliyojiri na nini matokeo ya baada ya kikao kile na vikao pengine na mambo yanavyoendelea mjini Dodoma. Awali ya yote lazima tuwakumbushe na nyinyi, tuliielezea kamati umuhimu wa kamati kutumia mamlaka yake ya kikatiba kulinusuru taifa kuingia kwenye sintofahamu ya kisiasa kwa sababu tu ya kuwepo kwa mapendekezo ya muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ambayo kwa namna moja ama nyingine msajili wa vyama vya siasa alikuwa anataka kujibebesha mzigo mkubwa, au sisi tuliona kwamba anataka kujibebesha mzigo mkubwa ambao kimsingi haukustahili. Na tuliielezea kamati ya bunge kwamba kwa wakati huo tulipokuwa tunazungumza nao, waangalie jamii inasemaje, waangalie jamii inaonaje jambo hili, na waangalie hisia za jamii juu ya mustakabali mzima wa muswada huo. Na la tatu, tukaieleza kamati kila mmoja kwa wakati wake kuweza kuona namna gani siasa inavyoweza kuwa ndio sura ama kioo katika nchi yoyote ile. Nchi yenye siasa chafu kwa vyovyote haiwezi kuwa na taswira safi mbele ya macho ya ulimwengu, lakini nchi yenye siasa safi bila shaka inaweza ikawa na taswira safi mbele ya sura ya ulimwengu. Na unapozungumza siasa, pamoja na mambo mengine yote utakayoyazungumza, lakini unazungumza vyama vya siasa ambao ndio wadau wakuu wa siasa katika nchi. Sasa unapotunga sheria ambayo unavifanya vyama vya siasa visijisikie huru, unavifanya vyama vya siasa visijisikie amani, unavifanya vyama vya siasa vikose uwanja mpana wa kuweza kufanya siasa zake katika mazingira ya kistaarabu, katika mazingira ya kujiamini, katika mazingira ya haki na usawa, maana yake unatengeneza taswira mbovu ya nchi mbele ya sura ya ulimwengu. Kwa hiyo hayo tuliyaeleza kamati. Na unajua watu wanapokosa Wanapokosa fursa katika siasa, wanapokosa kuona kwamba siasa inaweza ikabadili maisha yao, siasa inaweza ikatimiza ndoto zao, watu wanaanza kufikiria mambo mengine nje ya siasa. Na taifa lolote sasa, jamii yake inapoanza kutafakari mambo mengine nje ya siasa, manake ndio unaanza kusikia sasa mambo yasiyokuwa ya kistaarabu, mambo yanayolipasua taifa lolote na mambo yanayoondoa umoja, mshikamano na amani na utulivu katika taifa lolote au katika jamii yoyote, kwa sababu watu wataanza kutafuta sasa mbinu mbadala nje ya siasa. Wakati siasa zingewekwa vizuri, watu wakapata nafasi ya kupumua, watu wakapata nafasi ya kubadili maisha yao, watu wakapata nafasi ya kuweka tumaini lao la maisha. Wewe ukiyabana mambo yote hayo, unawafanya sasa watu wafikirie mambo mengine nje ya siasa, mambo ambayo athari zake zinakuwa kubwa sana katika taifa lolote au jamii lolote ndani ya taifa lolote. Kwa hiyo hayo tuliyaeleza kamati. Na bahati nzuri ama mbaya, mara baada ya sisi kuwasilisha maoni yetu kama vyama ambao na wadau wengine walikaribishwa, tumepokea jedwali kutoka kwa wabunge wetu mjini Dodoma linaloonesha namna gani kamati ya bunge ya katiba na sheria ilivyochambua kila ibara, kila kifungu, kila kipengele na pengine kutoa ushauri wake au namna gani imepokea mawazo ya wadau au namna gani imeacha mawazo ya wadau. Sisi mara baada ya kupata nyaraka hii jana, viongozi wakuu wa vyama 10 hivi walikaa kuipitia na kuifanyia tathmini, na tumetoka na mambo yafuatayo ambayo ndio tumesema ni vema tukazungumza na wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kupitia kwenu nyinyi. Nyaraka hii baada ya kuipitia, tumeona tumetenga maeneo manne. Eneo la kwanza, yapo mambo ambayo sisi tulikuwa tunayalilia au kuyapigia kelele au kuyapinga, yamesikilizwa. Kamati imesikiliza kilio chetu na imeyapokea, imeyaafiki. Lakini yako mambo ambayo sisi tumeyapigia kelele lakini kamati haijayagusa, imeyaacha kama yalivyo katika muswada huu wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Lakini yako mambo mengine ambayo kamati imeomba maelezo ya ziada kutoka serikalini, ambao ndio wenye wajibu ama ndio watoa hoja juu ya mswada huu wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Na eneo la nne ni eneo ambalo pengine mambo yale hayakuwemo kwenye huu mswada, lakini kamati ya bunge kwa hekima zake na busara imeona namna gani wayaingize katika mswada huu watakapokuwa unawasilishwa rasmi bungeni. Waheshimiwa waandishi wa habari, pengine nitazungumzia baadhi tu ya mambo ambayo yamekubaliwa na baadhi ya mambo ambayo yamekataliwa au hayakuguswa na mambo ambayo pengine yameongezwa au yameombolewa ufafanuzi. Tulipigia sana kelele suala la mafunzo. Mafunzo ya uraia pamoja na capacity building, mafunzo ya kuwajengea uwezo wanachama wetu na viongozi wetu katika sehemu mbalimbali. Na hili tulijenga hoja. Nafikiri hatuna sababu ya kuwapotezea muda wenu waandishi wa habari. Nafikiri mnakumbuka hoja zetu zote namna ambavyo tulizichambua na kuziweka mbele ya macho ya umma. Na kamati baada ya kupitia mapendekezo yetu imefanya mambo mawili. Kwanza, imepunguza adhabu. Kule mtaona ilikuwa adhabu inafika karibia milioni 1, sasa wamerudisha 500,000. Lakini imeondoa adhabu ya kifungo kutoka miezi 6 mpaka kuja miezi 3. Lakini jambo jingine kubwa ambalo kamati imesikiliza kilio chetu ni namna gani msajili atawekewa vigezo vya kuweza kusema maombi haya ya mafunzo na yakubali, maombi haya ya mafunzo na yakataa. Mwanzoni kwa muswada huu jinsi ambavyo ulivyokuwa, manake msajili yeye ndo alikuwa na mamlaka sasa ya kukataa au kukubali, na hakuwa anaongozwa na sheria wala hakukuwepo na mwongozo wowote kitu gani kitakachomfanya akubali, kitu gani kitakachomfanya akatae. Na sisi tulienda mbele ya kamati na tukaeleza miongoni mwetu, na kamati imesikiliza. Kwa maana hiyo sasa, mbali ya kukubali au kukataa, msajili atawekewa vigezo vya namna gani anakubali na namna gani anakataa. Hili sio kwamba limekamilika kwa 100% kama ambavyo tulikuwa tunataka, lakini angalau tumekutana nusu ya njia. Kamati imeona sehemu ya yale ya madai yetu na baadhi ya madai ambayo sisi tunaamini kabisa hapakuwepo na sababu ya hiki kipengele, kwa sababu tayari kwenye majukumu makuu ya msajili anayo kazi ya kusimamia na kutoa elimu ya uraia. Lakini humu Unazungumza swala la capacity building. Sasa capacity building sio elimu ya uraia. Yeye anazungumzia elimu ya uraia. Capacity building ni zaidi ya elimu ya uraia. Pengine ni nje ya elimu ya uraia. Capacity building ni kuhakikisha kwamba unakusanya makatibu wako hapa, unawajengea uwezo wa namna ya kuandika miktasari, unakusanya wenye viti wako, unawaelekeza namna ya kusimamia vikao, unawakusanya madiwani wako, unawaambia namna ya kusoma ripoti za fedha, kuzichambua, kubaini kasoro, unakusanya wabunge wako hapa, unawaambia namna ya kuandika miradi ya kuomba fedha na kutafuta fedha kwa wafadhili na kushirikisha wananchi wake. Hizo ndo capacity building. Sasa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.